Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Hiki Riyadhu Salihin, kila mlango hutangulizia aya za Qur'ani kwanza, halafu baadaye ndio za hadithi. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi ambao mmeamini subirini. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wasabiru, na muwazidi makafiri katika kusubiri. Maana makafiri hawana tamaa ya maisha mengine baadaye, nyinyi mna tamaa ya maisha mengine baadaye. Kwa hivyo subira yenu iwe kubwa zaidi kuliko makafiri. Kafiri kama atavumilia shida mara moja, wewe vumilia mara 100, kwa sababu una tamaa ya maisha baadaye. Wasabiru, na muwashinde makafiri juu ya kusubiri. Warabitu, siku zote muwe mkijifungafunga tayari tayari kwa lolote lile. Hatakiwi Muislamu kukaa ovyo ovyo, kila wakati yuko tayari tayari. Wakileta fujo makafiri, basi Muislamu yuko tayari kupoteza mali yake, kuwaachilia mbali wanawe na mkewe, kutoa roho yake kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Warabitu, na daima muwe mko tayari tayari. Waqala, na akasema Mwenyezi Mungu vile vile katika mlango huu wa subira, wala nabluwannakum, tunaapa kuwa tutakujaribuni bishaiin, kwa kitu. Alhamdulillah, anastahiki sifa njema Mwenyezi Mungu kuleta maneno akatumia sigha ya mufrad, bishaiin. Tushukuru sana, alikutumika tamko ashiyaa, mambo mengi, hatuyawezi mengi bwana, moja. Wala nabluwannakum, tunaapa kuwa tutakutieni mtihanini binadamu, bishaiin, kwa jambo. Hai jambo limetumika moja, na hilo moja hilo likija tunashika adabu zetu viumbe, hatuwezi kitu dhaifu ati wa khuliqa al-insanu dhaifa. Sijui kama ingelikuwa tunajaribiwa kwa mijambo mingi mingi ingekuwaje? Jambo dogo, bishaiin, kwa jambo, min alkhawfi, katika hofu kidogo tu, waljui, na jambo katika njaa kidogo tu, wa naqsin min alamwali, na upungufu katika mali, wal anfusi, na hata katika nafsi, wathamarati, na pia katika matunda au thamarati, wengine wanafasiri watoto vile vile. Sasa lakini kwa yote haya yakitokezea, Mwenyezi Mungu anasema wabashiri sabirina, na wabashirie kheri wale wenye kusubiri katika shida zote hizi, wabashirie kheri kwamba watapata mazuri zaidi kuliko hayo yaliyowakosa. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika yuwaffa sabiruna, hulipwa wenye kusubiri, ajrahum, malipo yao, bighairi hisabin, bila ya hisabu. Wanalipwa, wanalipwa, hakuna hata ile hisabu ya man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha au kufikia 700, bighairi hisabin, hisabu yao haina idadi. Asabiruna, manake kazi kubwa sana kusubiri, ngumu mno. Katika jambo lilokuwa gumu sana ni kusubiri, katika yote kusubiri gumu sana. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala man sabara, na wallahi yule mwenye kusubiri, wa ghafara, na akasamehe yale makosa maovu waliofanyiwa na watu. Kusamehe kuna namna mbili, kuna kusamehe kwa kosa ambalo limetokezea la kibinadamu ikawa basi yamekwisha, na kuna kusamehe na kosa ambalo ndani ya akida ya kidini, kupuuzilia mbali, kutokujali uovu, ukaendelea mbele tu na dini yako. Vile vile huitwa umesamehe kwamba haikukushughulisha kitu. Mtume mara nyingi nusra ashughulishwe na matusi anatokana na dini, ilikuwa kifua chake hakizuii. Kila mara Mwenyezi Mungu anamwambia fala allaka baqi'un nafsaka, mbona hivyo Muhammad, huenda ukajiangamiza nafsi yako bure ukafilia mbalini, ala atharihim, juu ya hizi athari zao hawa, in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, kwa kuwa wao hawataki kuamini mazungumzo haya kwa sababu ya asafan, uchungu, wachilia mbali. Samehe kwa maana puuza, wachilia mbali, shughulikia, wasikutoe hapa kwenye target ya kutangaza dini, maana hao wanafanya hivi ili kukutoa katika target. Wakikupata mara moja umekwisha, utaanza kuwajibu tahamaki, watembea na mawe mfukoni, wanasema hivi na hivi, unapopoa umekwisha. Ni kwamba samehe, puuza, sijali, wewe kamata hiki kitu ndani, na mwisho wake hawa hawawezi kuendelea tena, kwa sababu hiyo jawabu na wajibu ya kuskuti ni jawabu mbaya sana kwa mtu ambaye ni mjinga. Safihi jawabu yake ni kumnyamazia kimya, ukishampuuza basi kesho madhal hapati ile kukutia munkar, basi unakuwa unamuumiza sana. Hii ndiyo kusamehe namna nyingine vile vile, napuuzilia mbali, humjali kitu, basi naendelea mambo yako. Sasa na yeye vile vile anakuwa unampata sana, muumiza mno sana, lakini akiona kwamba memjaribu hapa kwa hili kabisa, basi kila siku inakuwa. Mara nyingi Bwana Mtume kwenye Qur'ani zimekuja aya za kumtaka aachilie mbali mambo hayo. Wala man sabara wa ghafara, na wallahi yule mwenye kusubiri na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika katika hayo Ni katika mambo makubwa ya mtu kuyaazimia kwenye moyo wake kwamba atakuwa hivi, atakuwa ni mwenye kusamehe na kupuuzilia mbali fujo za watu. Hivyo hayo ni katika mambo ya kuyaazimia mtu kwenye moyo wake. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile kuhusu jambo la subira, istainu bisabri wassalati, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili, mnasubiri na huku mnaswali sana, kuanzia fardhi na sunna. Matatizo yatakao upande yana mwisho wake, sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Tumeuanza mlango huu kwa kuzisoma aya za Qur'ani za mwanzo katika mwanzo wa mlango, na sasa tunaingia upande wa hadithi. Hadithi ya mwanzo katika babu sabr, wa an Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, kutokana na Abi Malik anaitwa Al-Harith ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, amesema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, at-tuhuru shatrul imani, tohara yani kuwa safi ni nusu ya imani. Binafsi ya kule kuwa safi mtu anakuwa anapata nusu ya imani, maana Uislamu ni usafi mtupu. Sasa kila ukijihimiza kuwa safi uko katika nusu ya imani, imebakia nusu nyingine. Kinyume chake uchafu ina maana kwamba ni jambo lenye kumvurugia mtu imani yake, maanake ile nusu ya nzima imani imeondoka. Kinyume chake inakuwa kabakiwa mtu na nusu ya imani, na sijui kama mtu nusu ya imani anaipata kweli. Lakini katika uchafu, kuwa katika uchafu, basi nusu nzima ya imani inaondoka, kwa sababu usafi, tohara ni nusu ya imani. Kwa maneno hayo ina maana kwamba wale wanaoitakidi kwamba walii kila akiwa mchafu sana, apigi mswaki, makanzu machafu machafu, hakogi, ya kwamba kunguni wanamtambaa mwilie, na anaona kwamba kwenye itikadi yake wacha wale riziki yao, Mungu kawaumba hawa na kawajaalia riziki yao ndo damu yangu mimi, na anawaonea huruma na hivi na hivi na walea, manake hakuna uwalii kama huo. Nusu nzima ya imani imeondoka. Hakutakiwe uchafu hata kidogo katika dini. Soma Uislamu mzima utamkuta Mtume anahimiza, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudhu'in, laiti kama siwaona itabu umati wangu ningeliwaamrisha mimi amri wasugue meno kila kitapotawadha, kwa sababu ni uchafu unaokaa menoni kwa kula sana mtu. Basi at-tuhuru shatrul imani, tuhara ni nusu ya imani. Walhamdulillah, na tamko jepesi kabisa mtu akilitoa kinywani mwake, tamko alhamdulillah, sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu. Tamko hili tamlaul mizan, akilitamka Muislamu aelewe anatamka nini, hujaza mezani katika mambo ya thawabu. Wa subhanallahi walhamdulillah, na anapotamka mtu tamko la subhanallahi pamoja na alhamdulillah, hizo ni katika dhikri kubwa sana hizo. Yani ametakasika Mwenyezi Mungu na sifa zote ni zake Mwenyezi Mungu. Maneno mawili haya tamlaani, hujaza mawili haya, au tamlau, au kwa pamoja hujaza ma baina samawati wal ardhi, kama mezani yenyewe ni sahani ya mezani yenye ukubwa wa wasaa wa mbingu, baina mbingu na ardhi, basi fahamu kwamba sahani hiyo itajaa tele, hakuna nafasi ya kutia chengine. Tamko la subhanallahi walhamdulillahi, kadiria kwamba ile mezani ya kutilia hizo thawabu ni sahani, sio ile ambayo tuna mchele na batata na sukari na chumvi. Kadiria kwamba ni sahani ya mezani, ni eneo baina ya mbingu na ardhi. Basi tamko la subhanallahi walhamdulillah itajaza tele. Ni katika dhikri kubwa sana hizo kuzitamka mtu. Wassalatu nurun, na swala nayo ni nuru, itakuja kumpatia mtu nuru kubwa sana akitoka kaburini. Wasadaqatu burhanun, na sadaka nayo pia ni hoja yake mtu kwamba alikuwa ni Muislamu mtekelezaji wa amali. Sadaka zake alizozitoa hizi kusaidia watu, na sadaka ni sadaka. Sadaka si lazima mali, sadaka ni ilmu unayoitoa ni sadaka vile vile. Hata neno zuri kumtamkia mwenzako sadaka vile vile, kukutana naye kwa uso wenye bashasha sadaka vile vile, kuondosha udhia njiani Miba, vigae, matope, nini nini, sadaka vile vile. Ingawa ile ya mali kwa hakika ndiyo inajulikana sana na imezungumzwa zaidi hiyo kuliko mambo mengine, lakini sadaka ina uwanja mkubwa. Wasadaqatu burhanun, na sadaka ni hoja. Wasabru diyaun, na subira nayo pia ni mwangaza wa kummulikia mtu wapi anakwenda. Walquranu, na Qurani ama itakuwa hujjatun laka, ni hoja ikusaidie wewe, ikutetee, au alaika, au itakuwa ni hoja dhidi yako ikuangamize. Inategemea umeishi vipi na Qur'ani. Kama umekuwa ni mtu ambaye Qur'ani rafiki yako unaisoma sana, na kusoma kwenyewe unachunga adabu zake, heshima zake, kawaida zake, visimamo vyake, hukumu zake, unaifuata halafu yaliyomo ndani yake, basi Qur'ani hapo itakuwa ni hoja upande wake mtu kumtetea. Na Qur'ani Muislam kama haisomi ajue ni adui yake anamfuga huyo. Siku ya Kiyama Qur'an nasimama kumshtaki mtu, kaniacha mimi napata mavumbi miaka na miaka nimekaa kwenye marafu, kwenye mashubaka, afungui msahafu kusoma huyu. Leo mimi namshitaki huyu mbele yako Subhanahu wa Ta'ala, umlipe, mimi sikubali. Hapo inakuwa Qur'ani ni hoja juu yake mtu. Au usomaji wenyewe ni usomaji wa shaghala baghala, sukuma twende. Mwenyezi Mungu anasema araaita alladhi yukadhibu bid-dini fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Mtu anasema fadhalika alladhi yad'u al-yatim, kakoroga mpaka maana ya Qur'ani hapo. Lakini kama hujapitia hizo fani utaona kasoma sawa sawa tu, na pengine wewe imekuvutia sauti yake, unayumba na kuitikia tu pengine Allah Allah, ya salam ya salam. Maana ya kubadilisha hapa, kama atasoma mtu fadhalika alladhi yad'u al-yatim, itakuja maana hii araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, umemuona yule ambaye anakadhibisha siku ya malipo? Haamini, akadhibishaye siku ya malipo, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Kira ya makosa hiyo. Huyu ni yule ambaye anawaita mayatima kwa vizuri kabisa na walea, ndo mmoja haamini kiyama huyo. Lakini maana iliyo sahihi, araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, unamuona au unamjua yule ambaye anakadhibisha siku ya malipo? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyu ni yule ambaye anamsukuma yatima, anamuonea yatima, anamdhulumu yatima, anamhakirisha yatima. Hiyo ndiyo maana yad'u kwa shadda ya aini na dali na njia dhamma, yad'u kama ilivyokuja katika surati Tur, yauma yud'una ila nar ila nari jahannama da'a, tashdid al-ain, siku watakaposukumwa kwenye moto wa jahannam, daa, msukumo wa nguvu na malaika, akifikia kichwa, akifikia pua, akifikia nini, msukumo wa nguvu utatiwa watu motoni. Anakuja wambu wambu, miaka kama 70,000 hivi, anateremka shimoni kwenye lower holder huko chini kabisa, fi darki asfali huko, anakwenda miaka 70,000 chini, akifika anafikia vyovyote vile, msukumo wa nguvu. Hapa utaona aini ya du, yauma yudauna ila nari jahannama daa. Akisoma mtu Qur'ani pale, kadhalika alladhi yad'u, yad'u kama ataitia dali sakna na aini haifanyi takhfifu, haina shadda, imekuja maana ya kuita, sio maana ya kusukuma. Kwa hivyo pale amebadilisha maana ya Qur'ani. Kwa hali kama hiyo, Qur'ani itamshitaki mtu mbele ya Mungu, itamwangamiza. Ama itakuwa ni hoja upande wako au itakuwa hoja juu yako. Na makosa kama hayo kwenye Qur'ani yako mengi sana, wanayofanya watu mengi mno, yenye kubadilisha mpaka maana ya Qur'ani hasa, tena mengine matusi hasa. Basi walqur'anu hujjatun laka, na hiyo Qur'ani ama itakuwa ni hoja upande wako ikuokoe, au alaika, au itakuwa juu yako. Sasa tena i'mal ma shi'ta, palipobaki fanya upendavyo. Kama unataka utetewe na Qur'ani, shughulikia sasa Qur'ani. Mtafute mwalimu sasa hivi akufundishe Qur'ani kabla hujafa, nafasi ipo bado, uweze angalau kusoma japo kuwa sura mbili tatu za kijuzuni, itakuwa ni hoja upande wako Qur'ani. Na kama Qur'ani unataka ikakae dhidi yako, basi Ihajiri tu hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo, jikubalishe kwamba wewe humo kwenye Qur'ani, utakwenda kuona. Ni wewe mwenyewe kusoma bwana Qur'ani, ama itakuwa hoja upande wako au juu yako. Sikusomewa, sikusomewa. Utlu, soma wewe ma uhiya ilaika. Hata mtume anaambiwa hivyo, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi, soma yaliyofunuliwa kwako Muhammad kwenye kitabu, soma. Na katika aya nyingine mtume anasema wa an atlu alqur'ana, nimeamrishwa nisome Qur'ani mimi. Mtume kaamrishwa, hana dhambi. Sasa kwa Muislamu tena itakuwaje? Kusoma Qur'ani ni katika ibada kubwa sana, dhikri kubwa sana kuliko dhikri zote, maana sifa zote za Mwenyezi Mungu zimo kwenye Qur'ani. Ukisoma Qur'ani ndio unamdhakiri Mwenyezi Mungu kwa dhikri zote. Lakini naam, inaweza kupita miaka hajakamata Muislamu msahafu kusoma. Nakwambia kama siyo swala hiyo, labda Muislamu anaswali kutoka mara tano anapata kusoma alhamdu mle na sura labda kul huwallahu na tainaka, na kama siyo swala hiyo pengine Qur'ani isingeliguswa. Nasema hivi kwa sababu kila mmoja anajitambua nafsi yake, na ajiulize tu, lini kakamata msahafu kusoma Qur'ani? Labda afike hitimani mtu apokee juzuu ajitukanie tu. Hitimani unajitukania tu, unasoma kitu gani? Na zogo tu, hakuna anamsikiliza mtu. Na Mwenyezi Mungu anasema wa idha quria alquranu fastami'u lahu, heshima ya maneno yangu isomwapo Qur'ani fastami'u lahu, isikilizeni nyote, muwe kimya, wa ansitu, na mnyamaze. Asitokee mtu anazungumza mwenzake anafanya hivi, nyamazeni kimya na musikilize. Kwa kufanya hivyo la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kinyume chake mpate kitu. Lakini waqala ar-rasulu ya rabbi, amesema mtume, e Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjuran, watu wangu wameichukulia Qur'ani hii kuwa ni kitu cha kuhama, wamekihajiri, wamekihajiri, wamekihajiri Waislamu kitabu hichi, tupilia mbali. Katosheka mtu kwamba yeye ana MA, Master of Arts, ana BA, Bachelor of Arts, graduate, ana madigrii namna kwa namna, duniani anaheshimiwa, lakini yuko tayari kwenda kaburini kwenye Qur'ani zero. Na siku wanaosoma Qur'ani utatapika, uvundo unatoka kinywani atakutapisha mtu. Hii wewe Muislamu atamka maneno kama hiyo? Hapajulikani wapi penye mada, wapi penye shada, hata zile harfu zenyewe zile hujui ndo anatamka alhamdu au alhamdu, yumo sirata alladhina an'amta alaihim, atasema alaihim, an'amta alaihim, hamna aini alifu inakuja. Takubali Muislamu kwamba hivyo ndivyo alivyo mpaka kaburini anafika. Qur'ani fahamu kwamba itakuwa ni hoja upande wako au juu yako. Kullu nnasi yaghdu, kisha Mtume akasema watu wote huamka mapema asubuhi kukimbilia yale ambayo wanayaona ni bora zaidi.
Hadithi ya nne, wa an Anas radhiyallahu anhu qala, kutokana na Anas ibn Malik Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, lamma thaqula an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakati alipokuwa katika uzito wa maradhi bwana Mtume, maradhi ambayo ndiyo yaliyomuondoa duniani, jaala yataghashahu al-karbu, alikuwa yakimfunikiza msukosuko mkubwa wa homa ile ikimfunikiza mpaka anazimia, anapoteza fahamu, alafu anakuja juu, anapoteza fahamu, alafu anakuja juu. Akija juu huwa ana maneno anayasema pale, mara awahusie kina Abdullah bin Mas'ud ambao wanaingia kumtizama pale, anaambia jamani, as-salatu as-salatu wama malakat yaminukum. Swala swala, Waislamu, swala swala. Hii swala Mtume anaitamka katika sakarati maut, katika kitu ambacho hakimtoki kinywani ni hicho. Wama malakat aymanukum, na kila mliowamiliki katika mikono yenu ya kuume, ikiwa mtumwa, ikiwa mfanyakazi, ikiwa mtoto wa kulea, ikiwa mwanao mwenyewe umemmiliki, ikiwa mke, tahadhari nao sana.
mtakwenda kuuliziwa mambo yao. Mara anapozimia akija juu, wanasema Allahumma hawwin alayya sakarati al-maut, Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi mimi sakarati al-maut. Mara wakati mwingine akizimia akija juu, anawaambia maswahaba na mwanawe Fatma yuko pale, anawaambia inna lilmauti la sakarat, hakika kwa mauti jamani kuna sakara kubwa. Ninategemea mtu cheo chake alichonacho na wadhifa alionao, kwa sababu msukosuko unakwenda kwa daraja ya mtu alionayo. Hata hii sakati mauti, basi kama mtu ana daraja kubwa zaidi ya takwa, basi anapata kidogo kitu kigumu zaidi kwa dakika zile za mwisho zile, na subira yake bila shaka Mwenyezi Mungu anaijua. Basi Mtume alipata kitu zaidi katika hili, na hata alipokuwa anaugua Mtume anamuuliza masahaba, mbona unaugua sana? Innaka tu'ak wa'kan shadidan. Mtume anajibu ajal, ndiyo. Wanamwambia hii kwa sababu wewe unapata thawabu mara mbili. Akamwambia ndiyo baraka, kwa kuwa mimi ninapata thawabu mara mbili, nikifanya jambo jema huwa ninapata zaidi kuliko nyinyi, na vile vile mambo yangu ya mtihani migumu zaidi. Yubtala rajulu ala qadri dinihi, hujaribiwa mtu kwa kiasi cha dini yake ilivyo kwenye moyo wake. Ikiwa kwenye dini kuna ugumu, basi zida fi bala'in, huzidishiwa mtihani zaidi. Basi alipokuwa Mtume anafika katika hali kama hiyo ya kuzimia na kuja juu na kutamka maneno, na pale yuko mwanawe Fatima, qalat Fatima, akasema Fatima, ilikuwa ishampanda tena, shinikizo la damu liko juu na mwana babake anahangaika pale. Akasema radhiallahu anha, wa karba abatahu, shida anayoipata babangu sasa hivi mimi. Atakuangua malio aliye kabla baba yake kumwajia. Faqala, Mtume sasa subira yake sasa, hadithi hapa imetoka mlango wa subira, anaonyesha hapa subira yake ilivyo, na pia kumzuilia mtu wake katika jambo la maombolezo. Huyu anataka maneno kabla babake hajafa. Mwanamke ni mwanamke bwana, mtoto wa Mtume huyu. Mtume akamwambia laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm. Fatma, sikiliza, hakutokuwa juu ya baba yako na huzuni wala msukosuko baada ya leo. Leo ninamaliza shida zangu zote baba yako. Kwa hivyo roho yako iwe tanda, kaa kwa kukutulia, ninakwenda zangu mie pahala pangu leo. Mimi nimeahidiwa daraja na Mwenyezi Mungu, leo ndo ninakwenda katika nafasi yangu tukufu. La karba ala abiki ba'da al-yawm, hakuna karba, yani msukosuko juu ya baba yako baada ya leo. Laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm. Falamma mata, basi alipokufa Mtume, qalat, akasema Fatima, ilikuwa ishampanda tena, akawa katika maneno yake alipata wasia baba yake, alipunguza yale maombolezo. Lakini mwanamke ni mwanamke, hawa wanawake bwana wamekatazwa kwenda mazikoni bwana, kwa hikma kubwa sana. Kule kungekuwa na vituko kule kaburini, kule kungekuwa na vituko kama mnavyoona majumbani hivi, wakati jeneza linapotoka au kabla ya kutoka, nini wanafanya wanawake majumbani? Basi kule wangezidisha vituko. Bibi Fatma akasema, ya abatahu, ewe baba, ajaba rabban daahu, insha Allah baba yangu amejitikia wito wa Mola wake, amekwenda kwa Mola wake tu, sina wasiwasi. Ya abatahu, e baba, jannatul firdausi maawahu, pepo ya Firdausi ndo makazi yake baba yangu. Anajipa moyo. Baba yake amemwambia la karba au laisa ala abiki karba ba'da al-yawm. Katika riwaya nyingine imekuja la karba ala abiki ba'da al-yawm, na pia hapa imekuja laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm. Yeye kahifadhi maneno yale Bibi Fatma, akawa sasa anajipa moyo, inshallah ajaba rabban da'ahu, ameitikia kwa Mola wake wito. Jannatul firdausi ma'awahu, pepo ya Firdausi ndiyo makazi yake. Ya abatahu, e baba yangu, ila Jibril nanaahu, kwa Jibril ndiyo nanaahu, yani Ashaddu ila jibnanahu, yani ay narfa'u khabar mautihi ilayhi, sisi tunaipeleka habari ya mauti yake kwake Jibril. Jibrili ndiye anaojua nafasi gani na kwenda mtume, bila shaka yuko jirani naye hivi sasa, rafiki yake mpenzi, mwalimu wake mkuu yule aliyofuatana naye mpaka mbinguni katika safari ya Mi'raji. Bila shaka ila Jibril nanaahu, sisi kwa Jibril ndo tunapeleka habari ya kifo chake, huko ndiko ilikohusika. Falamma dufina, alipozikwa bwana mtume, hapo ndo pahala sasa. Qalat Fatima, Bibi Fatima akasema radiyallahu anha, alitamka maneno ya habari kidogo alipozikwa. Qalat Fatima, Bibi Fatima akasema radiyallahu anha, anamuuliza Sayyidina Bilal ibn Rabah, anamwambia atabat anfusakum, atabat anfusukum, hivyo ndo zimeona jambo jema nafsi zenu Waislamu nyie, an tahthu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam turaba, kwenda kumfukia mjumbe wa Mungu katika mchanga ndo barabara. Nyinyi watu namna gani nyinyi? Mtume wa Mungu nyinyi nafsi zenu zimekwenda kuona barabara kwenda kumfukia mchangani, mdongo kwa mdongo, mtume yuko chini ya ardhi sasa hivi. Sayyidina Bilal akamtuliza. Hapa hakuendelea na hadithi, kaikata, lakini imeendelea katika vitabu vingine kwamba Bilal alimjibu akamwambia, ewe mama, ya raihanata rasulillah, ewe manukato mazuri ya mjumbe wa Mungu. Cheo chako kikubwa sana mama, raihanata rasulillah. Unaniuliza ya kwamba nafsi zetu sisi zimeona vizuri kumweka katika ardhi mtume wa Mungu. Nakwambia hivi, law istata'na an nad'ahu ma baina as-samai wal ardi la fa'alna. Sisi masahaba wakati tujua wewe ni mtoto mtu, mwana babako mtume, huenda tukawa tumekupita katika kumpenda mtume. Ingelikuwa tunaweza sisi kumtundika mtume wa Mungu baina ya mbingu na ardhi, ikawa kila siku tunamuona, la fa'alna, tungefanya hivyo. Walakin madha nasna'u, lakini tufanyeje mama? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan, hali ya kuwa ameteremsha Mwenyezi Mungu juu ya baba yako Qur'ani, yutla ila yaumil qiyama, itaendelea kusoma mpaka kiyama. Nitegee sikio vizuri mama, nikukumbushe kama umesahau. Kitabu cha Mungu kinasema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hii ni aya ya Qur'an, sura Taha, itasoma mpaka siku ya Kiyama. Mama, unasemaje katika aya hii? Bibi Fatma alina akataka toba kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa hali kama hii hawa wanawake hawa wamezuiliwa kwenda makaburini bwana, kwa hikma kubwa. Kungekuwa na vituko huko. Usisahau na mkasa wa mwanamke mwingine vile vile ambaye mtume mwenyewe kamkuta njiani. Hadithi hiyo natumai iko mbele yake katika babu sabri, utaikuta huko mbele. Anamwambia mtume, mama we mama, ondoka hapo, usubiri mtihani Mwenyezi Mungu aliokupa wa kuondokewa na mtu wako. Bibi yule kwa kuwa tu hakumjua mtume wa Mungu, na kuto kumjua mtume wa Mungu si kitu bwana. Yule ambaye anakuwaidhi hata kama atakuwa si mtume, madhal anakuwaidhi, itabidi umsikilize. Hakumjua, akamwambia ilaika anni, shika njia yako niachie mimi kukuhusu wewe, fa innaka lam tusab bi musibati, wewe hukupigwa msiba kama wangu mimi bwana. Wewe pika kwa mwanangu kubali mimi mwanangu bwana wewe, uchungu wa mwana unaujua wewe. Alipokwenda zake anaambia bwana mtume wa Mungu yule Muhammad, hata yule Muhammad yeye alizimia mwanamke. Akesha akaenda kwa mtume kumtaka radhi. Mtume alimwambia nimekusamehe, lakini innama sabru inda sadamati alula, subira bwana inampatia mtu thawabu ni pale penye mshindo wa mwanzo, baada ya kutokezea tu msiba na unapoambiwa tu haifai kufanya, basi pale pale waje pale.
Wanawake, Bibi Fatima anawaambia kina Bilali, atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi tahta turabi, hivyo nyinyi nafsi zenu zimeona kwamba ni barabara sana kwenda kumfukia mtume wa Mungu ya mchanga. Hadithi ya tano katika babu sabr, an Abi Zaid Usama ibn Zaid, kutokana na baba yake Zaidi ambaye anaitwa Usama ibn Zaid ibn Haritha maula Rasulillah, yeye ni huru, aliachwa huru na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa hibbihi, na ni kipenzi chake sana mtume huyo, wabni hibbihi, na pia ni mtoto wa kipenzi chake vile vile. Usama ni mtoto wa Zaid ibn Harith. Zaid ibn Harith ni huru wa mtume. Usama mjukuu wake mtume anakuwa kwa mtoto wake kulea Zaid, akimpenda sana Usama, yeye mwenyewe akimpenda sana, na vile vile imekuwa ni mtoto wa kipenzi chake mwingine vile. Baba mtu pia ni kipenzi cha mtume sana, Zaid ibn Harith radiyallahu anhuma. Mwenyezi Mungu awe radhi wawili hawa. Qala, amesema bwana Usama, arsalat bintu nabii, alipeleka ujumbe mtoto wa kike wa mtume. Katika riwaya nyingi imetaja kwamba yeye ni Bibi Zainab, ingawa wengine wametaja kwamba mtoto mwingine Ruqayya, Umm Kulthum, lakini hizo masnad zake ziko chini kidogo. Kauli yenye nguvu kwamba alikuwa ni Zainab. Arsalat bintu nabii, alipeleka ujumbe mtoto wa kike wa mtume, ujumbe unaosema inna ibni qad ihtudira, hakika ya mwanangu mdogo yuko kwenye sakaratil maut, amehudhuriwa, namuona kama atakufa sasa hivi halal. Fashhadna, baba yangu ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na kuomba uje nyumbani sasa hivi halan, utushuhudie katika hatari hii, angalau pale kama yuko baba yangu kidogo nitakazana na baba wenyewe, sio baba tu, mtume wa Mungu, pale patapita dua kubwa kubwa na hivi na hivi, angalau maka yuko tepetepe sana, karegea mtoto kike maskini. Na sio maskhara kumwangalia binadamu anapokata roho, hata kama atakuwa mtoto mchanga inshallah atakutisha kiasi fulani na kumfanya hulijui, bali kutoa macho anapotoka unamuona mbele ya macho yako. Anamwambia baba yake, fashhadna, njoo tushuhudie. Fa arsala, bwana mtume akapeleka ujumbe kumjibu mwanawe, yukri'u salama, kwanza anamtolea salamu, wayakulu, na kumwambia inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Mimi nakutaka mwanangu usubiri sana kwa jambo hili, likitokezea na kutokezea, fahamu kwamba inna lillahi ma akhadha, ni chake Mwenyezi Mungu akikichukua katika kiumbe chake, amekuwa zima tu utumie neema hiyo kwa muda mfupi. Walahu ma a'ta, na ni chake vile vile alipotoa amekupa chake, amekuwa zima tu, lakini akakunasibishia katika mnasaba, awe ni mwanao, umuite kwa jina la baba yake, baba yake ndo wewe, imekuwa kama ni mali yako, mrithi wako. Lakini lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in, na kila kitu indahu, mbele yake Mwenyezi Mungu, biajalin musamma, imewekewa muda maalum uliotajwa. Kila kitu, si mwanao na si wewe mwenyewe Zainab, na wala si mimi baba yako vile vile. Siku ikitimia tutaitwa sisi mbele ya haki. Kwa hivyo faltasbir, na kutaka mwanangu usubiri, au ujumbe namwambia, mwambieni mwanangu asubiri. Faltasbir, na asubiri mwanangu. Waltahtasib, na mwambieni ataraji kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu kwa msiba huo. Lakini ujumbe huu ulipomfikia mwanawe mtume wa kike, fa arsalat ilaihi, akapeleka tena kwa mara ya pili salamu, na safari hii tukusimu alaihi, ujumbe unamlia yamini mtume, wallahi uje nyumbani bwana.
Kama mimi ni mwanao Zainab huku na wewe ni baba yangu, basi sasa ninakuamini wallahi, njoo. Tukusimu alaihi, ujumbe safari hii unamlia kiapo, la yatiyannaha, lazima atamwendea mwanawe Mtume. Ilipoliwa kiapo, Mtume hawezi kudharau tena. Akishatajiwa Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu anakuwa basi utamregeza mabega. Ukishaweza kumtaja Mwenyezi Mungu ukamlia kiapo kwa Mwenyezi Mungu, basi ukishamtajia Mwenyezi Mungu bwana Mtume hana tena nguvu. Faqama, akanyanyuka bwana Mtume, wa maahu Sa'd ibn Ubada, na pamoja na yeye siku hiyo alikuwa naye sahaba kama Sa'd ibn Ubada wa Muadh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'b wa Zaid ibn Thabit. Hawa wengi wao walikuwa ni waandishi wa wahi hawa, kama Zaid ibn Thabit, Ubay ibn Ka'b walikuwa ni waandishi wa wahi hawa, walikuwa chini yake Mtume wakati huo alipokuwa anakuja habari hii. Basi aliinuka akiwa na watu hawa, wa rijalun, na watu wengine wengi hawakutajwa hapa, radhiallahu anhum, wote Mwenyezi Mungu awawe radhi. Alipofika bwana Mtume kwa mwanawe, farufia ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sabiy, akanyanyuliwa kupewa Mtume mtoto mdogo yule ambaye yuko katika sakaratul mauti. Akanyanyuliwa Mtume mtoto kupewa, Mtume akampokea mtoto, fa aq'adahu fi hijrihi, akamkalisha akampakata kwenye paja lake, wa nafsuhu taqa'aqa'u, na mtoto nafsi yake sasa ndiyo inatapatapa kwa pumzi za mwisho, iko njiani kumalizika sasa hivi au halafu. Wa nafsuhu taqaqa, na nafsi yake mtoto yule ndiyo inatapatapa kutapia pumzi za mwisho. Pale pale bwana Mtume nikamjia huruma nyingi sana, fafadat ainahu, yakajaa macho yake mawili machozi tele, na mara ikawa hayo yanachuruzika. Masahaba wale ambao kaongozana nao Mtume, anamuona Mtume sasa yumaji vile, ikawa nafsi zao wale masahaba hawajichukui tena. Faqala Sa'd, bwana Sa'd ibn Ubada akamwambia bwana Mtume, ya Rasulullah, ma hadha, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nini hiki tena sasa unafanya wewe? Ikiwa wewe utafanya hivi sasa sisi tutapata hali gani? Qala, Mtume akajibu, hadhihi rahmatun, haya machozi haya kutoka si makosa, kwani haya machozi ni huruma, haya machozi ni rehma, ni alama kwamba mtu angalau ana huruma katika moyo wake. Rehma hii, hadhihi rahmatun jaalaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi, ameijalia Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya nyoyo za waja wake. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, fi qulubi man shaa min ibadihi, ndani ya nyoyo za wale awatakao Mwenyezi Mungu katika waja wake. Kisha Mtume akaendelea kusema, wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhamau, na hakika huwa rehemu Mwenyezi Mungu katika waja wake wenye huruma. Kwanza mja akitaka Mwenyezi Mungu amrehemu, yeye mwenyewe kwanza awe yuko tayari kuwarehemu waja wenziwe, kuwahurumia wenziwe, basi rehema za Mwenyezi Mungu ziko juu yake. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhamau, na hakika huwarehemu Mwenyezi Mungu katika waja wake wenye huruma. Alhadith muttafaqun alayhi. Kilichokatazwa pale kulia kwa makelele na kuomboleza, kusema maneno yasiyofaa, lakini machozi wewe kuyazuia, kwa sababu ni huruma maalum ile kaijalia Mwenyezi Mungu ndani ya nyoyo za waja wake. Utakuwa unaona kitu kimekuzidi tu, tena machozi hayo yanakuja katika furaha wakati mwingine, wakati mwingine katika msiba, namna kama hiyo. Wa maana takaka, na katika hadithi tumetumia tamko takaka, maana yake tamko hili, nafsi yake yule mtoto ilikuwa tataharaku wa tadharibu, inahangaika na kupapasika, kupapia pumzi za mwisho.
Hadithi ya sita katika babu sabr. Wa an Suhaib radhiyallahu anhu, na kutokana na Suhaib Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Ya kwamba Mtume amesema kana malikun fi man kana qablakum, alikuwepo mfalme mmoja katika watu waliokuwa wakiishi kabla yenu Waislamu, nyuma huko. Wa kana lahu sahirun, mfalme huyu alikuwa naye mchawi wake. Najua wafalme tena mambo ya kidunia, haamini mtu katika ufalme wake. Si wengi, si wengi kabisa kabisa wenye vyeo hivi ambao wataamini kwa Mwenyezi Mungu, japo kuwa kifimbo awe anakwenda nacho ndio chenye kipaji hicho, anaambiwa kifimbo kisikutoke hicho, kwa sababu anaamini kwamba wale wachawi magwiji ndio wanaomuweka katika nafasi ile, sio Mwenyezi Mungu kabisa. Na kama Mwenyezi Mungu anamtaja taja, yuko nyuma, stage ya chini kabisa. Kila siku anajitengeneza, anajihami, mamotokari hayo yanaelekea chini ya mianzi huko, chochoroni huko, nyoka juu ya kichwa. Tayeb, alikuwa na mchawi wake mfalme. Falamma kabira, alipoanza kuwa mtu mzima yule mchawi, qala lilmaliki, akasema kumwambia mfalme, una habari bwana mkubwa, inni qad kabirtu, mimi najiona nishakuwa mtu mzima, wasia wangu kwako, fab'ath ilayya ghulaman, mlete kwangu kijana yoyote mdogo mdogo hivi, uallimuhu sihra, nimfundishe uchawi. Amfundishe uchawi. Na uchawi kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min as-sab'i al-mubiqat, ni katika mambo saba yenye kumwangamiza mtu. La kwanza ashirk, la pili asihr, uchawi. Bwana anataka kumhusuru mtu wake huyo, amfundishe uchawi. Akimfundisha mtu uchawi, aliyekubali kumfundisha uchawi, basi keshaelewa wazi wazi kwamba akhira hakuna kitu atachopata zaidi ya adhabu. Mwenyezi Mungu anasema walaqad alimu laman ishtarahu, na wallahi wamejua wale wote waliochagua kujifundisha uchawi, ma lahu fil akhirati min khalaqin, hawana wao sehemu yoyote akhira ya wema. Maana kwenye kiringi kuna mambo huko bwana uchawi, huwezi kukubalika kwamba wewe utakuwa tayari kuipokea kazi ile kuijua, ila umkufuru Mungu kufuru kubwa sana. Unaambiwa wewe unaweza kuchutama juu ya msahafu ukachamba kwa maziwa wewe. Haya, uchawi utaujuaje basi? Chuchama kwenye msahafu, chamba kwa maziwa ya ng'ombe. Unaweza kusema kuhusu Mwenyezi Mungu kaza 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 kaza. Ukitetemeka na mbanda zako uyawezi haya. Tafute mtu anaorogi kweli kweli anaweza. Tumpe mikoba hii. Nenda zako wewe sifa. Basi fabaatha ilaihi ghulaman, mfalme akatafuta mtoto mmoja shababi akampelekea bwana mchawi, yuallimuhu, ili amfundishe uchawi. Mtoto huyu maskini ya Mungu anadhulumiwa, mdogo mdogo, hajui mbele wala nyuma, bado akili yake haikuchanganya mambo. Na aghlabu neno ghulam linatumika Kiarabu kwa yule ambaye tahta albaligh, yuko chini ya baligh, anakuwa mdogo mdogo bado. Wa kana fi tariqihi, mtoto huyu alikuwa wakati yuko njiani anakwenda kazini kujifunza uchawi. Idha salaka rahibun, tahamake anaposhika njia ile ya kwenda katika uchawi kujifundisha, tahamake siku moja akapita pahala pana rahibu. Rahibu anakuwa ni mtawa katika watawa aidha wa Kiyahudi au wa Kinasara. Yule mtawa pale anatoa mafundisho ya dini. Yule mtoto hajapata kusikia maneno kama yale. Yeye kule uchawini anapewa mikoba ya kuua, kupopotoa, kuvunja jicho, namna ya urogaji, namna ya mzizi huu.
Huu ndio mzizi bahari, ukiuweka basi hapiti mtu na hivi na hivi, anakuwa mikoba ya uadui. Lakini kupita pale kutega sikio kidogo, watu wametulia kwa heshima na taadhima, wanasikiliza maneno, wakaona hapana shaka hapana jambo kubwa sana. Watu na heshima zao, watu wazima wengi sana wamemtegea sikio mtu mmoja kumsikiliza, akatega sikio akawa anasikia anatajwa tajwa muumbaji yule, na watu kuamrishwa mema na kukatazwa mabaya, yakamvutia sana maneno yale, ikabidi achukue muda mrefu pale kidogo. Basi faqaada ilaihi, akakaa kitako na yeye kwa mcha Mungu yule, wasamia kalamahu, akasikia na maneno yake, faajabahu, yakampendeza mno. Na hivyo ndivyo ilivyo maneno haya. Maneno haya hawezi kuyategea sikio mtu mwenye akili yake timamu akabaki vile vile, cheti yamvute japo athari ndogo, hata kama kasikia mangapi huko nje ya pahala hapo na msemaji wenyewe, hata kama kasikia mengi, lakini kama mtu na akili yake timamu, siku anaojikwaa kutega sikio, siku ya pili kama alikaa nje jana, ataingia ndani siku ya pili. Na kama amekaa kwenye position hamuoni, siku ya tatu sheti aje mbele amuone msemaji, kwani akisema anakuwa vipi? Vile mnakizungumza huwaje? Kwa nini? Kwa hivyo yakampendeza mno maneno yake. Wa kana idha ata sahira, sasa alikuwa anapokwenda kwa mchawi kazini siku zote kuanzia siku ile, marra birahibi, huwa anapita kwanza kwa bwana mchawi, hawezi kabisa kukosa mambo yake. Akaona kule mimi hapa niliyoyasikia, wallahi hakuidafu ya kule kule kuna walio mtupu, hapa pana miongozo ya Mwenyezi Mungu, panazungumzwa mambo ya akhera, panazungumzwa mambo makubwa makubwa ya kutoka watu katika machafu kwenye madhambi na hivi na hivi. Ikawa kila siku tena kile kwanza. Waqaada ilaihi, na anakaa kitako kwa bwana mcha Mungu. Fa idha ata sahira, lakini anaporejea kwa mchawi kazini sasa, mchawi huwa anamtia masuala, kwa nini wewe mnadharau kazi yako namna hii? Hizo sasa kujasudi hapa chuoni, wewe baba umeletwa na mfalme wewe, hiki chakula hiki kazi hii wewe namna gani wewe? Mimi ninaondoka duniani, mimi ndo nilomshauri mfalme akutafute wewe, umeletwa hapa kazini, utabaki kwa mfalme wewe kuyatunza maisha yake, wewe unadharau kazi hii? Darabahu, mchawi humpiga bakora mtoto ili apate kuelewa kwamba ameletwa kwenye kazi gani. Maskini mtoto anatakiwa apigwe umri wa miaka 10 kama asali, sio kuchelewa uchawini. Mtume anasema muru auladakum bisalati lisab'i, waamrisheni watoto wenu kuswali kwa miaka 7. Wadribuhum li'ashr, na wapigeni bakora kwenye miaka 10 kama bado hawajaelekea katika jambo hilo. Kwenye kuswali ndio bakora, lakini mchawi akimpiga bakora mtoto huyu kwa kuchelewa kule uchawini. Fashaka dhalika ila rahib, mtoto akayashitaki mambo haya ya kupigwa pigwa kwa bwana mcha Mungu. Maana yule mcha Mungu alimpenda sana, alimuona akili yake nzuri, kama atatia suala pale inakuwa suala babu kubwa. Yule bwana mcha Mungu furahi mno, inaongoza mpaka wale watu wazima walioko pale, ili fahamu yake mtoto ilimvutia sana bwana mcha Mungu. Ikawa kila wakati macho yake yanamwangaza angaza yule, kiko wapi kile kitoto? Akijafika mpaka sasa bado leo. Akifika anamuuliza, mbona mwanangu siku hizi unakuwa hivi, unachelewa na hivi na hivi? Akashitaki kwa bwana mcha Mungu, faqala, maana alimwambia kwamba mimi bwana kwa bakora natiwa adabu mimi, nikienda kwa mchawi kule zangu ngo wangu hilo, anamuonyesha alama zile, kaoza mwanangu namna kama hiyo. Basi akamwambia bwana mcha Mungu, kumwambia mtoto, idha khashita sahira, sikiza mwanangu, utakapomuogopa mchawi kama atakutia bakora, fakul, wewe mwambie, na uongo huu katika mambo ya haki bwana unafaa, tumia uongo huu. Uchawi dhulma kubwa sana, wewe unapelekwa huko, hapa pana haki hapa. Ukimwogopa na kutia adabu, mwambie habasani ahli, nyumbani kwangu watu wangu walinizuilia, kulikuwa na kazi nyingi, niliambiwa mkafunge mbuzi mimi, baada ya kufunga mbuzi nikaambiwa niteke maji kisimani, baada ya maji nikaambiwa nifue nguo za wazee, basi hata nilipomaliza ndio saa hii imekuja.
Habasani ahli, wamemzuia watu wangu, mwambie. Wa idha khashita ahlaka, na nyumbani kama utachelewa utaogopa watu wako watakuuliza mbona mpaka saa hizi leo. Fakulu, wao vile vile wazee waambie habasani sahiru, amemzuia mchawi sana leo, kulikuwa na mambo makubwa huko, wamekuja watu wataka kufungwa kule, na mimi ndo mkusanyaji wa mambo, ndo mpiga manyanga, napiga manyanga pale jini napanda na hivi na hivi, kazi kubwa ilikuwa ingia toka, akitoka huyu kaja huyu, kesi nakwambia kulikuwa wazee watakubali, waambie kama mchawi kanizuia. Fabainama huwa ala dhalik, basi huyu mtoto alipokuwa katika hali kama hii aliofunzwa na mcha Mungu, akifika kwa mchawi humwambia watu wangu nyumbani wamemzuia. Mchawi anaona ilikuwa ni hoja kubwa, anaikubali. Akifika nyumbani anawaambia mchawi kamzuia, nyumbani anakubali. Alipokuwa katika hali kama hii, idh ata ala dabbatin, tahamaki siku moja alitokezea kwenye nyama adhimati, mnyama mkubwa. Mnyama huyo qad habasat nnasa, amewazuilia watu hawawezi kupita njia, na njia ndio hiyo hiyo, katanda njiani hapapitiki, na njia ndio hiyo hiyo. Faqala, huyu mtoto akasema moyoni mwake, alyawma a'lam, leo mimi nitapata kujua as-sahiru afdalu am rahib afdal, huyu mchawi ni bora zaidi mpaka kwake mdumu mimi au hapa kwa mcha Mungu ndo mbora zaidi huyu. Leo nitapata kujua kweli iko wapi leo, na nitaamua wapi mimi nielekee zaidi. Basi akasema leo nitajua nani bora zaidi. Fa akhadha hajaran, akachukua jiwe. Faqala, akatawassal kwa Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kana amru rahibi ahabbu ilaika, ikiwa jambo la bwana mcha Mungu ndiyo bora zaidi lapendeza mno kwako, min amri sahir, kuliko jambo la bwana mchawi, faqtul hadhihi dabbatu, basi kwa jiwe hili linalorembea sasa hivi muue mnyama huyu, watu wapate kupita shughuli zao. Wameshafungika watu, wanakufa na njaa, biashara zao hazendi, huyu mnyama kakaa hapa anaudhi watu namna kama hivi. Basi leo Mwenyezi Mungu nionyeshe mambo, ikiwa kwa mcha Mungu ndo kunako ukweli ninapokwenda mimi kusoma, basi jiwe hili ya Allah lisipotee bure, muue mnyama huyu. Na kama itakuwa kwa mchawi ni bora zaidi, basi jiwe nataka lende kombo, ama nimkose mnyama kumpiga shabaha, au nikimpata asife, iwe mambo yako pale pale. Leo nitaka Mwenyezi Mungu nionyeshe. Faqtul hadhihi dabba, muue mnyama huyu, hata yamdi nnasu, ili wapate watu kuendelea na safari zao. Faramaha, basi mtoto baada ya kusema maneno yale akalirembea jiwe lile. Fakatalaha, kwa bahati njema akamuua yule mnyama kwa jiwe lile. Ina maana jawabu yake ni kwamba jambo la mcha Mungu ndio la haki zaidi kuliko mchawi. Dua yake imekubaliwa hivyo. Wamadha nnasu, na watu wakapata kupita safari zao, huku wanashukuru sana, mtoto huyu kafanya mambo, mtoto huyu kafanya mambo namna kama hivyo. Tulikushakwama mimi, ilikuwa mapapai yangu najiozea nyumbani, sipate kupeleka marikiti. Huyu anasema kaharibika na kitu kadhaa kadhaa, huyu anasema ilikuwa hivi, anasema sasa alhamdulillah. Wamadha nnasu, watu wakaendelea safari zao. Faata rahiba faakhbarahu, mtoto akamwendea mcha Mungu akamsimulia yaliyomtokezea njiani, namna kadha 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 kadha, nikaelekea kwa Mwenyezi Mungu mie nikasema jinsi kadha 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 kadha, nikarembea jiwe, jiwe likamuua mnyama, na watu wakapita safari zao wakashukuru. Akamhadithia mcha Mungu mambo yale. Faqala lahu rahib, na bwana mcha Mungu naye akamwambia kijana, ai bunayya, ewe mwanangu, anta alyawma afdalu minni, leo mwanangu nikupe habari, umeshakuwa bora kuliko mimi. Daraja yako sasa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko bibi. Umefika pahala unaomba dua kama umewasha taa ya umeme kwa kutumia switch, baada ya kufanya kitu taa na kule mwangaza ukatoka.
Pale pale baada ya kusema ukasukuma jiwe ikawa, basi leo ushanipita mpaka mimi. Anta al-yawma, leo mwanangu wewe, afdalu minni, umeshakuwa bora kuliko mimi. Qad balagha min amrika ma ara, limefikiria jambo lako kama hivi ninavyoona, lakini na mimi nakwambia kwa hivi ilipofika, wa innaka satubtala, hakika mwanangu utajaribiwa duniani. Watu wenye imani kama yako hawawezi kuachiwa na Mwenyezi Mungu hivi hivi. Imani ni kitu chenye thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima kipite kwenye chungio kubwa. Yubtala ar-rajulu ala qadri dinihi, Mtume Muhammad anasema hujaribiwa mtu kwa kima cha dini yake iliyoko moyoni. Fa in kana fi dinihi salaba, ikiwa katika dini yake kuna ugumu, zida fi bala'in, huzidishiwa mitihani atakuwa migumu migumu zaidi. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u, wanaopewa mitihani mikubwa zaidi ni mitume kwanza, thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha wanaofuatia baada ya hapo na wanaofuatia baada ya hapo. Inategemea mtu imani yake ilivyo. Mwanangu, utajaribiwa mtihani mgumu sana katika maisha yako, lakini wasia wangu mimi mwalimu wako, fa inibtulita, utakapojaribiwa mwanangu, Allah Allah, tahadhari, fala tadulla alayya, usije ukanitaja kwamba ni mimi nilokufundisha elimu hii. Unayaweka mambo haya moyoni barabara mwanangu. Inshallah tutaendelea tena, kwa leo tutafikia hapa inshallah. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndio ajuaye. Tafika hapa inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma arzuqna tilawata al-Qur'an آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.